Naona reaction imekuwa kubwa kwenye video ambazo tumeziweka jana. Zilikuwa na mada tofauti tofauti. Kuna video moja ambayo ilizungumzia mahusiano ya watu ambao wanatongozana bado. Jinsi gani kidogo vitu vilienda tofauti na jinsi walivyokuwa wanatarajia. Lakini vile vile tumepata reaction kubwa zaidi kutokana na video nyingine ambayo tuliupload au mada ambayo tulikuja nayo pia ya mjomba kutembea na mke wa mwipo wake. Kichwa cha habari kilikuwa kidogo kinasisimua, licha kuwa kwa wapenzi ambao walipata nafasi, wapenzi wasikilizaji wetu ambao walipata nafasi ya kusikiliza mada nzima, najua walifaidika na mambo mengi sana. Reaction kidogo imekuwa kubwa kama vile jinsi ninavyozungumza hapa. Kuna watu kidogo wamekuja juu na kutaka kuingilia utaratibu wa kazi. Sio mbaya, ni moja kati ya vitu ambavyo tunapokuwa tunafanya kazi tunajua kwamba kila mtu atakuwa na reaction yake, na ndo kazi ya media. Haijai kuwa kwamba itasimama upande moja. Ni lazima tuikae katikati hivi kwamba kuna ambao watafurahia na kuna ambao watachukia, lakini hata wale wanaochukia katika mada moja labda watakuja kufurahia na mada nyingine. Kwa hiyo endeleeni nyote bana kuwa karibu na sisi. Maana yake sote lengo letu ni kutaka kuhakikisha kwamba tunakuburudisha, tunakufurahisha, tunakunyosha kidogo. Nimekuwa nikipata maoni kadhaa kwamba unajua jamii ya watu unaodili nao ni watu ambao wametoka sana sehemu za chini. Mimi sitaki kuamini vile kwa sababu watu wote tumetoka duniani, yani tumeumbwa hapa duniani. Haijalishi umetoka wapi, umetoka wapi. Sehemu ambako umetoka sio maana yake kwamba ndio inaweza kufanya kwamba uwe na akili nyingi au uwe na akili ndogo. Akili ni za kuzaliwa nazo tu. Kwa hiyo bana, mimi nataka kuamini tu kwamba sote ni sawa. Hakuna cha kusema kwamba eti bana wewe ulitoka kwenye hali ya chini ndio kwa maana labda una vurugu nyingi, au labda wewe ulitoka kwenye hali ya juu labda ndio maana una busara nyingi. Mimi najua busara ni zile ambazo ulizaliwa nazo. Kwa hiyo wakaaji wote wa Boise, tafadhali ni sana tutumie busara ambayo tulizaliwa nayo. Hii itakuwa nzuri sana, maana ni jambo ambalo kidogo ndio tutakuwa tunafurahisha zaidi kuliko kwamba tu tunaingilia kwenye kelele ambazo hazina mwanzo na mwisho. Na mbaya zaidi pale Red Pro Media inapokuja kuingia, basi mnashindwa kufocus na topic. Mnakuwa mnapeleka vitu ambavyo kidogo labda yani mnakuwa na ile mkumbo fulani ambao sijui niuelezeje, yani niuelezeje. Ya, kwa hiyo ndio iko hivyo bana. Nimejaribu kupitia ma comment hapa za watu ambazo kidogo waliamua kuzipost kwenye mitandao. Kutokana na labda niseme kwamba tutazipitia tena kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi tu nilitaka tu nihakikishe kwamba nimewekeni sawa kwenye ujumbe kama huu. Na kubwa zaidi ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja, mambo mengi ya, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea hapa na pale ambayo sisi kama vile media hatuwezi tukayafumbia kinywa, hatuwezi tukayafungia kinywa. Ni lazima tufunguke, kwa sababu media ni pale inapoona vitu kidogo ambavyo ndio hivyo vinazungumzwa au vitu ambavyo viko kwenye trending ndio tunatakiwa kuvichukua. Na wakati mwingine media kazi yake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari ambayo hata ulikuwa hujui, ila tunakusogezea nayo endapo tunaona kwamba bana ina mantiki yote ile. Yes, kwa hiyo nashukuru sana nyote ambao mnazidi kuwa pamoja na sisi. Ila hii nafikiri itawasaidia sana kwamba muwe kidogo mna jamii yetu kidogo tuangalie angalie vitu kidogo ambavyo jinsi ya kuepuka madhara, jinsi ya kuepuka migongano, jinsi ya kuepuka vurugu. Ndio lengo kubwa sana kwamba tunataka tuepuke vurugu.